Kwa zaidi ya miaka 10 hapa mkoani Kilimanjaro kuna kampuni ambayo imekuwa ikifanya utafiti wa mmea wa vanila. Hivi sasa wamefungua shamba darasa hili hapa kama ambavyo linaonekana kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wanataka kujikita katika kilimo cha vanila kulima vanila kwa tija. Tutafahamu zaidi kutoka kwao kuhusiana na mmea huu wa vanila na mchango wake katika uhifadhi wa mazingira hapa mkoani Kilimanjaro.
Na katika mafunzo ambayo tunayafanya ni kutoa mafunzo katika hatua kuanzia ngazi ya upandaji mpaka hatua ya uvunaji. Kwa sasa tukaja na wazo kwamba tuanzishe mashamba darasa ambayo tunasema ni VCOE, Vanilla Centers of Excellence, ambazo tunazitumia kwamba practically wakulima wanakuja kufanya, lakini pia wanaona impact kwamba tunapoweka maboresho katika mashamba basi kunakuwa na tofauti na ile tunasema kilimo cha mazoea.
Kupitia shamba hili la mafunzo, mkulima anafundishwa kufanya kilimo misitu kwa kupanda mazao ya muda mfupi ya biashara ili kupata kipato wakati akisubiri kuvuna zao la vanila, na pia jinsi ya kutumia mimea kuzuia wadudu waharibifu.
Kwenye kilimo cha vanila tunafanya kilimo msitu, nikiwa na maana kwamba tunapanda vanila pamoja na mazao mengine ambayo tunasema yapo katika asili ya misitu. Mfano kama unavyoona hapa kuna vanila yetu hii hapa, lakini pia tuna mti. Lakini huu mti hapa tunautumia kama support, lakini pia tunasema mti tunasema ni rafiki wa mazingira. Kuna mambo mengi ambayo tunafundisha wakulima wetu, ikiwemo kwamba namna ya utunzaji wa mazingira kuanzia kwenye usafi, kwenye kuboresha mpaka tunasema kuweka vitu mbadala ambavyo vinasaidia utunzaji wa mazingira. Kwenye kilimo hai tuna maana kwamba hatutumii sumu ambayo tunasema ni madawa wala mbolea za nini za viwandani. Tunatumia mbolea za mifugo yetu ambayo ni asili, lakini pia tunatumia madawa ambayo ni asili. Kuna masuala ya alizeti poli na mazao mengine mengi ambayo tunasema yanasaidia kwa ajili ya kutengeneza dawa asili za kupunguza tunasema ile gharama ya uendeshaji wa shamba. Huu ni mmea mmoja wapo ambao tunatumia katika kilimo cha vanila. Mmea unaitwa alizeti poli ambao tunatumia pia katika kuongeza tunasema rutuba katika udongo wetu. Na pia tunatumia kwa ajili ya kutengenezea dawa, maana vanila ni kilimo ambacho tunasema ni asili. Kwa ili kupunguza tunasema zile matumizi ya sumu kali, tunatumia mmea kama huu kwa ajili ya kutengeneza kinga. Lakini pia tunasema kwenye utunzaji wa mazingira kuna swala la kuweka matandazo, ambayo matandazo yanaboresha rutuba ya udongo, lakini pia yanasaidia kwamba magugu yanakuwa kwa kiwango cha chini sana. Na magugu yanapokuwa kukua kwa kiwango cha chini, basi mimea yetu inaweza inapata chakula cha kutosha na inakuwa katika afya iliyo njema.
Simon Msoka, afisa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, anafafanua aina ya miti na mimea ambayo inafaa kupandwa pamoja na mmea wa vanila, na pia kuhusu mchango wa vanila katika uhifadhi.
Miti ambayo tunawashauri wakulima watumie ni ile miti ambayo kwanza inakuwa taratibu, lakini inatoa kivuli cha kutosha. Tumesema ni asilimia kati ya 50 mpaka 70. Na zao la migomba ni kwa nature yake, mgomba ulivyo unasaidia kutoa kivuli cha kutosha. Lakini tukiacha mgomba, tunashauri wakulima watumie mimea mingine, kwa mfano huu wa Gliricidia. Huu ni mmea ambao licha ya kusapoti vanila kutambaa, na huu mmea pia majani yake yanasaidia pia kuongeza rutuba ya udongo. Kwa hivyo mkulima ana faida mbili, kwamba hii inarutubisha ardhi, lakini pia inawezesha mmea wa vanila kugrow, kutambaa kwenye huu. Iko miti tofauti tofauti. Kuna mibono jatropha, na yenyewe ile ni mti ambao unakuwa taratibu taratibu, na wenyewe ni mti, lakini kipindi cha kiangazi uzuri wa mbono haupukutishi majani yake. Kwa hivyo vanila inaendelea kutambaa na unaendelea kumaintain kile kivuli ambacho kinahitajika na mmea wa vanila. Pale kuna mti mwingine ambao tumeona mfifina. Mfifina pia ni mti wa asili ambao hata kabla ya kilimo cha vanila, wenyeji wa eneo hili walikuwa wanatumia hiyo kwa ajili ya kupandia viazi vikuu. Kwa hivyo ni mti ambao pia unafaa kwa ajili ya kuwezesha vanila kutambaa kwenye mti huo. Lakini pia huu mfumo wa kilimo msitu unasaidia mmea wa vanila wenyewe ulivyo, Hauwezi kuendelea ukiwa wenyewe, unaendana na uhifadhi wa mazingira kwa maana ya upandaji miti, kwa sababu ili vanila iweze kukua na kufanya vizuri lazima itambae na mti. Kwa hivyo kilimo cha vanila kinaenda sambamba na uoteshaji wa miti na uoteshaji wa miti maana yake ni uhifadhi wa mazingira, na tukihifadhi mazingira maana yake tunatunza pia mlima wetu, hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, na tunajua kwamba hii Mlima Kilimanjaro ndio chanzo kikuu cha maji yanayotumika katika maeneo haya ya ukanda wa chini, ambayo tunatumia maji haya kwanza kwa majumbani, lakini kikubwa zaidi tunatumia maji haya kwa ajili ya shughuli za kilimo, kilimo cha umwagiliaji. Ukienda ukanda wa tambarare kule, kuna kilimo cha umwagiliaji wa mpunga. Kuna chemchemi nyingi nyingi tu ambazo zinatoa maji, ambayo chanzo cha maji hayo ni kutoka Mlima Kilimanjaro. Mchango wa vanila sasa, tunavyohamasisha wakulima kulima vanila na kuotesha miti, maana yake tunaendelea kuhifadhi mazingira ya mlima ili tuendelee kupata manufaa hayo ya maji ambayo kiuchumi yanatuwezesha kufanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji.